Kuna watu of course wanatumia nafasi zao vibaya, wengine hata hawatumwi, hawajatumwa, lakini kwa sababu tu amepata nafasi fulani anaitumia kuumiza watu wengine au watu hapo. Mimi bahati nzuri nimefanya kazi, baadhi ya kazi nyingi, zile kazi nyingi sana nimeshafanya na baadhi ya viongozi, nimeshafanya na baadhi ya wizara huko kabla sijaacha kumtumikia Mungu, kabla Mungu hajaniita. Mimi nakwambia kuna watu wapo kwa sababu wanafahamiana na watu fulani, wanaweza wakateka watu, wanaweza wakabaka, wanaweza wakafanya chochote na taswira ikaonekana kwamba wametumwa na watu fulani. Mimi nakwambia sio kila mtu anatumwa kuteka. Hapana. Kuna wengine tu ni roho mbaya, wana madaraka, wengine tumeona hata kuna yule ni askari nani yule ambaye alipata kesi ile, yule binti aliyebakwa na kulawitiwa na vijana zaidi ya 6 sijui 8. You see. Wapo watu wa design hiyo. Unakuta mtu hata hajatumwa na bosi wake, kwa sababu ana kacheo fulani, kwa hiyo anafanya. Kwa hiyo mimi siko hapa kutetea, nafikiri wenye kuelewa wataelewa. Tuombe sana Mungu. Kuna watu wana vielele just kwa sababu ni kiongozi fulani level ya chini au ya katikati, basi anataka kujifanya kwamba yani yeye nchi nzima ameiweka kwenye mkono. Au watu wa design huo. Kuona hata shuleni tumesoma wote, hamna mtu hajasoma. Tumesoma shule, tumepita. Unakuta mtu ni monitor tu au kiranja, just kiranja, kile anataka kujifanya ndo mkuu wa shule yani. Kiranja ni timekeeper tu, kwa sababu anapiga kengele ya break time, basi anaona kwamba ni yeye. Hujai kuona aina hiyo? Hizo roho huwa zinakuwa, kuna watu wanakuwa nazo. Yaani unakuta mtu ni prefect shuleni, ni kiranja wa usafi, lakini sasa anataka kujifanya yeye ndo mwalimu mkuu wa shule, ataonea watu, atakuwa anajifanya piga magoti. Sasa kuna hizo spirit huwa zinakuwa, watu wakikua unakuta wanakuwa nazo mpaka watu wazima. Unakuta mtu kwa sababu ni mwanajeshi au labda kwa sababu ni mchungaji au kwa sababu ni tajiri fulani, kwa mtu anaweza akafanya chochote kuonea watu. Mimi nafikiri tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atusaidie. Kuna watu mimi nakuhakikishia wanaweza kufanya vitu vibaya kabisa, lakini hawajatumwa. Wapo, yani hiyo pia engo, msisahau engo ya design hiyo. Sio kila mtu ametumwa, mimi nakwambia. Mwingine tu yani kwa sababu ana mpenyo, ni unakuta tu mtu ni jambazi tangu linasoma. Kwa hata likikua linakuwa na hizo spirit za ujambazi, roho mbaya mbaya yani. Kwa sababu tu ana kacheo kadogo. Hasa mtu kwa sababu ndio maana mimi nasema msipende kupiga piga picha na watu. Kuna mwingine anaweza akajifanya niko na fulani, mtu akajua hata ametumwa na